Toka tujoin hiyo shule hatujaifanya practical, hatujaiona fence, hatujaona funky, hatujaona maji fresh, tunakulanga na maji ya mto, kuoga ni maji ya mto, chakula ni kidogo. Tunaambia Prince take action. Sasa tumeona tu leo tukuja hapa kwa Ministry of Education watusaidie. Tumeishi
Hello amazing people, welcome back to my YouTube channel. This is your number one online channel. Guys, if you have not subscribed to my channel, please consider subscribing, like, comment and share. My name is Mary and this is Mary's World. Guys, as we all know, most of schools in Kenya has been closed. Reason based on students were threatening that they will ban the school because of the issues that has been happening in school bila kusuviwa, si ndio? Now, there's this specific school, okay, that they have put their complaint online. Wameenda wakacomplainia Ministry of Education because of some things that are happening in the school. And I was very shocked, by the way. I was very shocked. Imagine student wanaenda kuchota maji kwa mto. Another thing, there's no fence in the school. Hey, guys, can you imagine? Hii shule ni shule ya madem, okay? Shule ya madem but haina fence. Okay. I don't know what is happening in that school. I don't know what director wa hiyo shule venye amepanga kuhusu hiyo shule, because I think yeye ndiye anafaa aelezee more than what those students are saying. Maybe yeye anajua zaidi kuwaliko, okay? And I would want a Ministry of Education aende aangalie hiyo shule, because according to what these students were saying, I'm going to put that clip here and you will hear what they were saying. Utasikia tu complaints zenye wana complain, and I think this is some of the reason that are making some of the student wanagoma shule. Okay, I cannot support mtoto mwenye anachoma shule. That one I cannot support. But with this kind of complaint, hapo hapo panafaa paangaliwe vizuri. Anyway guys, hebu listen to the next video and you comment down there and tell me what do you think about these issues that were listed there by these students, okay?
Shule. Toka tujoin hiyo shule hatujaifanya practical, hatujaona fence, hatujaona funky, hatujaona maji fresh, tunakulanga na maji ya mto, kuoga ni maji ya mto, chakula ni kidogo. Tunaambia Prince take action. Sasa tumeona tu leo tukuja hapa kwa Ministry of Education watusaidie. Tumeishi kusema diet ichenjiwe, si ni madem tunakulanga tu cabbage kabla tukule greens na tuko na health issues, taking action. So tuko na tukuja hapa activities, tunaongea sports, atu nini entertainment. Hosi tumelipa medical 1500 lakini tunajipeleka hosi na do yetu. So si tunataka tu help kutoka hii Ministry of Education. Mtusaidie bana. 30 marks. Ushinde tunashanga tunaenda aje?
Na mkicomplain kwa shule nini?
Eh? Eh?
Wanasema wata change but wafanyi reaction.
Hawatakingi reaction yani. Watakwambia tu just cope up with the situation. Si tunajaribu kucope up lakini hizo miaka ni mingi sana kucope up jo. Walimu ni wale wale, tukifungua shule walimu wamechenjiwa, tukifunga wamechenjiwa, tukifungua
Wenye wanatrainiwa.
Choo zimejaa hazichenjiwi. Hygiene tunagonjeka wasichana hadi tumechoka. Vitanda ni kidogo, tunalala wawili watatu, tumechoka na sunrise. That's all.
Kwenye tu hiyo lab sijui nikwambie na kazi, and then kitu worse, tuko na kuka moja, uongo kweli?
Ukweli.
And then kitu yenye nauma, walimu tunachenjwa kaa nguo, kwani sisi ni wanafunzi? And then tule tumeambia Prince tuite director tuongee, anasema director amesema twende, so tuka take action tukakuja hapa. That's all.
Alafu kitu ingine ni tulifunganga shule, newsletter ilikuwa imeandikwa 13,000, kufika shule iko 15K. Sasa tunashangaa tunaongezewa school fees na hakuna action inafanyiwa hapo. So ni wajue venye watafanya. Hakuna fence. Tumeambiwa tutoe do fence iundwe, hakunanga yani hakuna siku imewahi tengenezwa.
Haya. Si tumeteta mambo ya flag, flag imeraruka. Tumeshinda tukiimba hiyo kitu flag flag kwanza niingie form 1.
Tangu niadmitiwe mpaka saa hii wanashinda kusema wameorder, wameorder. Tumechoka. Kama mimi ni scout, hadi tukiraise hiyo flag tunaona tu ni kama tambara. Tunashindwa kama hiyo ni shule ama ndio ni mfano ya shule. Imeshinda shule mob sana. Sasa mimi swali ni naje tukirepiwa ama tufanyie kitu mbaya? Fence iko ni set hakuna na waeki. Sasa wazazi wetu wajagani ongezewe pesa na shule ifanyiwi kitu ya maana. Sasa sisi tunatetea pia wazazi wetu wasione pesa zao zinaenda bure.
Alafu issue ingine ni hiyo story ya Moi Girls vile ilitokeanga kuhusu raping, tukaulizanga deputy, "What about the fence?" Alisemanga, "You girls, you are safe." Na watchman ni wangapi? Wawili.
Wawili.
Uongo ukweli? Watchman ni wawili na waendangi throughout the night. Wanafikanga hadi saa 5 usiku wanaenda wanadozi. So hapo hatuoni tuko poa, tuko tu kwa risk. Na kuna maboy obvious waingia shule tukienda kuchota maji kwa mto. So hapo tu serikali muingilie kati.
Amina Mohamed.
Amina Mohamed bana.
Pali huko hiyo kunatuona.
Kufikie hiyo. Tunalia bana.